Yes, kutoka kwa mmoja wa wasanii bora kabisa wa kike hivi sasa kwenye Bongo Flava, yeye hupenda tumuite The African Princess. Hii ni video review ya Dozi by Nandy na mimi ni Mr. MRAFRICA, Mr. Africa wa Bonavisha Production. Karibu.
Na kwenye virenge udaku
Okay, bila kupoteza muda naomba niingie moja kwa moja katika video review hii. Video ya Nandy Dozi imefanana na video ya msanii Christina Aguilera kutoka Marekani iitwayo Dirrty. Christina Aguilera ni msanii wa zamani kidogo ukiachana na New Generation tunaiona inatamba sasa hivi. Kama uifahamu video ya msanii huyu Christina Aguilera, nimekuwekea link kwenye description, unaweza kwenda kuitazama. Lakini kabla hujaenda kuitazama, ngoja nikuoneshe sehemu zilizofanana na video hii ya Dozi by Nandy.
wenyewe wamechimba shimo moja jino
Seti hii ya uringo wa ngumi na namna ilivyotumika ndipo ufanano ulipo katika video ya Nandy Dozi pamoja na video ya Christina Aguilera iitwayo Dirrty. Kuna namna fulani wametumia cage ambayo inaning'inia katikati ya uwanja au uringo wa ngumi, na namna cage hii ilivyotumika ndani yake ilikuwa imembeba muhusika ambaye ni msanii mwenyewe. Kwa upande huu tunaye Nandy kwenye video ya Dozi na upande huu tunaye Christina Aguilera mwenyewe katika video ya Dirrty. Hebu jionee mwenyewe ninachokiongelea hapa, alafu utajaji.
Let me fall back. But you'll be there, ready to rescue me if I go out of track. You can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's in the other.
Kitu kingine ni namna mashabiki walivyopangwa na kuzunguka uringo na namna walivyokuwa wana behave ndani ya video. Ukitazama video zote, mashabiki wamezunguka pande zote za ulingo, karibu kabisa pembeni ya zile kamba ambazo zinazunguka uringo, na wanatupa mikono juu muda wote. Ukitazama video ya Dozi unaona ni vile vile, na ukitazama video ya Dirrty by Christina Aguilera utakuta ni vile vile.
'Cause you make me love my imperfections.
nikimeki na vimba kibaria kamba kwa buti.
Na ikumbukwe kwamba video hii ya Dirrty by Christina Aguilera iliwekwa katika mtandao wa YouTube mwaka 2011. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka nakshi zilizotumika katika uringo zimefanana katika video hizi mbili.
Hapa
Naongelea hiyo mistari miekundu iliyochongoka kuelekea katikati ya uringo. Yaani ukitazama video ya Christina Aguilera uringo ulikuwa na nakshi zile zile, na ukitazama video hii ya Nandy Dozi nakshi ni zile zile. Sitaki kuamini kwamba katika kutengeneza ring ya boxing lazima urembo utumike huu. Kwa kuna namna fulani waliamua kurudia urembo uliotumika katika video hiyo ya Christina Aguilera iliyotoka mwaka 2011. Mwisho kabisa, hata design ya mavazi yaliyotumika katika video hizi mbili kwa namna fulani yameendana. Hebu tazama hili vazi. Nadhani kama wewe ni mtu mwelewa, kupitia viashiria vyote nilivyokuonesha hapo utakuwa umegundua kwamba kwa namna moja ama nyingine video hii ya Dozi by Nandy ilikuwa inspired kwa namna moja ama nyingine na video hii ya Dirrty by Christina Aguilera. Sikia hii, kama hii ni mara yako ya kwanza kupita katika channel hii ya Mr. Africa, tuambie kwamba sisi tuna deal na music video reviews. Kama ungependa kufahamu zaidi kuhusu music video reviews, hakikisha una subscribe ili usipitwe na kazi yetu yoyote. Unaweza pia kutufollow Facebook na Instagram pages zetu kwa jina moja tu la Bonavision Production. Shukrani kwa kutazama hii. Till next time, mimi ni Mr. MRAFRICA, Mr. Africa wa Bonavision Production. Ciao.